Safi kabisa.
Hongera kwanza kwa kufika hatua ya fainali.
Ah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Toto mdogo wake mina epioyo. Toto mdogo wake mina epioyo. Ile michezo anaoicheza Singida Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi. Oyo. Profesa Nabi unatisha, utaua watu Afrika hii. Nabi achana naye kabisa.
E bwana Maki Yanga, leo umekuwa ni siku nzuri sana kwenu. Hongereni kwanza kufika hatua fainali kwa kusema kwamba Nasri Nabi ni kocha ambaye ni mfano wa kuigwa katika Tanzania hii pamoja na Afrika. Mmefika hatua ya fainali pamoja na kupitia changamoto zote. Vipi, unaongeaje kuhusu mechi ya leo?
Ah, mimi niseme kwamba mechi ya leo ilikuwa ngumu, kiukweli ilikuwa ngumu kwa sababu kutokana Singida vile vile anahitaji kwenda kwenye final. Lakini Singida amekutana na timu kubwa ambayo imecheza mashindano ya kimataifa makubwa ambayo wako kwenye fainali. Kwa hii leo amekuja kuonesha kwamba uwezo wao ni mkubwa kweli, kiukweli huwezi kwanza huwezi kuidharau nani Singida United. Wao hiyo nimepambana kweli, mpambano umepambana, lakini kutokana na sababu ambayo alifanya Profesa Nabi na kumuingiza nani Mayele Fiston, kwa ndio hivyo kama unavyoona mziki kama pa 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 to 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 chuma hicho.
E bwana Maki Yanga, watu wanasema kwamba Mayele ni mtetezi wa Yanga, kweli?
Eh?
Mayele ni mtetezi wenu?
Ah, sasa unauliza jibu swali hilo.
Kwa maana ya kwamba ndiyo ni kweli Mayele ni mtetezi wenu, sio?
Ah, wewe unaongea kama yani unaonekana kama unatukejeli vile.
Hapana, na maana ya kwamba
Sasa wewe unataka nimtaje nani?
Wewe ndio unajua wachezaji wako.
Nimtaje Boko?
Ah ah. Huko nafika mbali.
Hapana. I mean nani Mayele amekuwa ni mchezaji ambaye kila akiingia anakuwa ni mchezaji ambaye anawasaidia sana Yanga.
Yaani Mayele ni mchezaji kwanza hapa Bongo mimi naona kama anachelewa muda wake. Unatakiwa aende vilabu vikubwa, Real Madrid, Chelsea huko, Barcelona, Man City, akacheza na Ola Haaland, wabadilishane tu namba.
Man
Hii ataingia huyu Haaland pale, unajua Haaland, umeona Haaland? Haaland akikutana Mayele, basi Haaland atakaa benchi. Sawa? Mayele ataanza.
Hata mimi naelewa.
Umeelewa? Ataanza Mayele afu Haaland atakaa benchi. Mayele atakuja, Haaland atakuja kumaliza baadaye. Lakini wakati huo tayari Mayele ashamaliza kila kitu. Kwa hiyo niseme kwamba ni striker ambaye hajatokea Tanzania hii, yani kiafrika mzima. Kuna vilabu vingi vinamhitaji. Al Ahly, Mamelodi Sundowns, na nani huko, nani, Real Madrid, Barcelona, nani. Barcelona mzungumzia. Ila leo sababu nyinyi, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mnaficha ficha, lakini amezungumzia na vilabu vingi duniani hapa kwa matokeo asicheze hapa.
Bayern Munich.
Kwa hiyo niseme kwamba ni mchezaji ambaye ni professional ambaye hakuna mchezaji aina yote Tanzania hii, au sio Tanzania ukitaja na maana kama umetudharaulisha.
Mayele na Mbappe nani mwenye kasi?
Yani duniani hakuna mchezaji aina yoyote ambaye wa kufanisha na Fiston Kalala Mayele.
Maki Yanga, pamoja na kusema kwamba Mayele hakuna mchezaji wa kumfananisha naye hapa Afrika, I mean Tanzania. Mechi ijayo ni dhidi ya Azam, fainali inachezwa pale wapi? Tanga. Mtani wenu Azam mnamuonaje katika michuano hii ya FA?
Sasa unasema wiki ijayo wakati Yanga anacheza Jumapili tarehe 28 anacheza na wale nani wale Wale timu nani wale US Alger, USM Alger, akitoka hapa anaenda kurudia nao tena.
Marumo Gallants.
Kwa ina maana kule mechi za wao sio mechi za kawaida tu hizi, ambaye Jumapili sasa tunacheza na Azam Federation, ni tunacheza na Azam. Azam sio leo, itakuwa mwezi wa sita kwenye tarehe labda kwenye 10, 10 na ngapi huko. Sio bado. Kwanza wataje mabingwa wa kihistoria wa shirikisho barani Afrika CAF. Umeelewa? Kwa hiyo tuzungumzie kusema eti tunacheza lini? Si ndio Yanga, ni sio kila kitu bwana.
Bana Maki Yanga, asante sana.
Ah, unasema asante wakati pongezi hujatoa. Lele lile lele lile. Oh, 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 papa. Asila ya nini papa? Wataka kuniwabule papa. We una mize yako Msimbazi, mina vijana wangu Jangwani, so chukia nini kati yangu mimi na sina makosa, toto mdogo yake mina epioyo, toto mdogo yake epioyo, toto mdogo yake mina epioyo, toto mdogo yake mina epioyo. Ile michezo anaoicheza Singida Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sio